Ndugu mpenzi mtazamaji wa Alostar Online TV, ni leo tena nikiwa nimefanya eneo hili la soko la na kama unavyoona hapa mbele yangu niko na watu wa Tulia Trust. Dada, habari? Unaweza ukajitambulisha kwa majina yako, unaitwa nani? Dada, kwa upande wako unaweza ukajitambulisha kwa majina yako, unaitwa nani? Leo nimeona kuna watu wengi sana katika dada, kuna kitu gani hasa katika eneo hili?
Kwanza hapa watu ambapo leo hii Dr. Tulia amejitolea kuwatengenezea bima wale wenye mahitaji maalum kama mzee na mlemavu watu 6,000.
Na mgeni rasmi ambaye atakuwepo katika hili tukio atakuwa ni mheshimiwa mwenyewe Dr. Ackson Tulia au kutakuwa na waheshimiwa mbalimbali?
Watakuwepo na waheshimiwa mbalimbali.
Nyie kama Tulia Trust mmejipangaje katika tukio hili?
Sisi kwanza tutoe wasiwasi kwa sababu sisi matukio mengi tunayafanya sisi kama Tulia Trust, lakini tukio chini ya mkurugenzi wetu ambaye ni Dr. Tulia Ackson. Kwa hiyo sisi wakati wote tuko tayari kufanya kazi yoyote.
Kama mheshimiwa Tulia Trust yuko bungeni, sasa anawezaje kuwaona hawa wahitaji ambao walemavu, wazee, anawezaje kuwaona?
Tuko vijana ambao tumeunda chama cha Tulia Trust ambao shughuli yetu tunafanya kwa niaba ya mbunge wa Mbeya mjini ambaye ni Dr. Tulia Ackson. Kila mtaa tuna mtu au tuna kijana ambaye ni wa Tulia Trust anayefanya kazi kwenye hiyo kata, ndiye analeta habari zote.
Sawa, shukrani. Pia kwa upande wako labda dada, tukio hili ambalo limefanyika leo katika eneo hili la Kabwe ni la mara ya ngapi? Kama nyie Tulia Trust mnaweza mkamefanya tukio la mara ya ngapi?
Hii mpaka sasa mara ya nne.
Tukio hili linaweza likawa ni la mara
Ya nne, msimu wa nne.
msimu wa 4. Huwaga mnafanya kila mwaka mnafanya matukio kama haya au inakuwaje?
Yaani ni kila mwaka, sisi ni bandika bandua, matukio yetu ni mengi na kila mwaka tunafanya, tuna matukio mengi mengi sana. Tuna bima za afya, tuna uwezeshaji wa wanawake kiuchumi, yani tunawezesha wanawake mitaji, tunawapa fedha, na hili linafanyika mwezi wa 3 huu unaokuja, na hilo tukio. Pia tunatoa viti mwendo, tunatoa tuzo zile za walemavu, tunatoa tuzo hata na nguo za shule. Yaani ni vitu vingi sana, mikopo kwa wajasiriamali wadogo wadogo. Yaani tunajihusisha na vitu vingi sana.
Pia na vijana nao pia mmejihusisha kwa ujumla.
Vijana pia tuna elimu za
Debora Samson. Debora, kuna watu wako wa Uyole hapa. Samson. Debora Samson. Debora.
Clemens James Mwandemba ndiye mwenyekiti wa Jumuiya ya Umoja wa Vijana wa Chama cha Mapinduzi wilaya ya Mbeya mjini.
Yes, asante. Kata ya Rwanda wameshakubaliana na afisa wao Jumatatu asubuhi ofisi ya kata wanaenda kugawa.
Unalizungumzaje hili jambo au hili tukio ambalo limefanywa na mheshimiwa Dr. Tulia Ackson kugawa bima?
Kata ya Rwanda, watu wa kata ya Rwanda wote, afisa wa Tulia Trust wamekubaliana na wenyeviti kwamba Jumatatu asubuhi watakuwa ofisi ya kata kwa ajili ya kugawa bima.
Kwanza kabisa nikiwa kama kiongozi wa chama ambaye siku ya leo nilikuwepo hapa katika zoezi la utoaji wa bima kwa jamii wahitaji watu zaidi ya 6,000.
Kwa kama mtu wa kata ya Rwanda unaweza ukaenda nyumbani Jumatatu, fika ofisi ya kata.
Kwanza huu ni upendo. Tulia ni kiongozi, lakini Tulia ana upendo wa ajabu kwa wananchi wake. Kwa tukio kubwa la kihistoria ya mkoa wetu wa Mbeya, tukio jema, tukio lenye baraka, tukio lenye sadaka kwa wahitaji. Kwa zaidi nimpongeze Mheshimiwa mbunge Dr. Tulia Ackson ambaye ni Mheshimiwa Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye pia ni Rais wa Jumuiya ya Mabunge yote duniani. Hili tukio la kiungwana, tukio la afya, na anafanya hivi kumsupport Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kupitia wizara hii ya afya ambayo inafanya mambo makubwa sana ndani ya mkoa wa Mbeya. Au pia mkoa wa Mbeya, Mheshimiwa Rais ametupa fedha nyingi kwenye kujenga vituo vya afya, zahanati, kuboresha hospitali za kata za rufaa.
Asante. Lakini pia kwa kata ya Mabatini, kwa ambaye utakuwa hujapata, siku ya Jumatatu saa 3
Kwa hiyo ni tukio kubwa ambalo la kiungwana la kuunga mkono nchi yetu ya Mbeya.
Na amegawa bima hizo kwa kata ngapi?
ufike ofisi ya kata. Pia kata ya Nsoho, kama utakuwa hujapata, ufike ofisi ya kata saa 6 mchana.
Ni kata zote 36 ndani ya halmashauri ya jiji la Mbeya. Wananchi wote hao 6,000 wanapatikana kwenye halmashauri ya jiji la Mbeya.
Kwa kata ya Mabatini ambaye hujapata, ufike Jumatatu saa 3 asubuhi.
Na mgeni rasmi
Kata ya Nsoho ufike ofisi ya kata saa 6 mchana.
katika tukio hili alikuwa ni mheshimiwa nani?
Tutaendelea kuwapa utaratibu kulingana na makubaliano wanayofikia na wenyeviti juu ya upatikanaji.
Kwanza kabisa nichukue fursa hii kumshukuru Mheshimiwa mgeni rasmi ambaye ni naibu waziri mkuu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na waziri wa Nishati, Mheshimiwa Doto Biteko amefanya kazi kubwa sana, amefanya kazi kubwa, lakini pia kama kiongozi amezungumza mambo mazuri sana ya kitaifa. Lengo kubwa ni kwamba kama viongozi tunawaunga mkono wanaofanya kazi nzuri katika kuwasaidia wananchi wa Tanzania.
Naam, shukrani mpenzi mtazamaji wa Alostar Online TV. Huyu alikuwa ni mwenyekiti wa vijana wa tawi la Mbeya mjini wa CCM.
Asante. Lakini pia kata ya Sinde. Asante. Sasa mwenyekiti tumewaita. Kwa hiyo Mbeya na Sisimba. Mfano kiongozi wao pia namwomba, ninazo mimi mwenyewe.
Na mwananchi ambaye amefanikiwa kushiriki katika tukio hili ambalo leo Mheshimiwa Dr. Tulia Ackson atagawa bima 6,000 kwa wananchi jiji wanaoishi katika jiji la Mbeya.
Mtoto alinyosha mkono, Gabriel, mfuate mwenyekiti wako.
Majina baba habari. Naomba uweze kujitambulisha kwa majina yako, unaitwa nani? Unatokea sehemu gani? Hapa hapa Mbeya. Na wewe ni mshiriki katika nanili hii ambayo imefanywa na Dr. Tulia katika kuweza kusaidia wananchi kuwapatia bima. Alikuwa naye pia anahusika katika tukio hili la ugawaji wa bima ambazo zimegawiwa na Mheshimiwa Dr. Ackson Tulia katika jiji hili la Mbeya. Karibu kiongozi, habari. Unaweza kujitambulisha kwa majina yako, unaitwa nani, unatokea wapi?
Majina naitwa Cornelio Mlemba, ni mwakilishi vijana jiji la Mbeya kutoka jumuiya ya Wasafi chama cha Mapinduzi. Awali ya yote ni rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania zoezi hili la ugawaji wa bima ni jambo zuri. Amegawa bima katika kata 32 na tumeona pia. Pia nampongeza viongozi wetu wa serikali kuungana pamoja na spika wetu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Hapa tulikuwa na naibu waziri Doto Biteko ambaye amemsikia sauti yake. Tunasisitiza sana wananchi waweze kumshika na kumlinda mbunge wetu wa jimbo la Mbeya.
Na Mheshimiwa Dr. Ackson Tulia ambaye ni mbunge wa Mbeya, ambaye ni mbunge wa jimbo hili la Mbeya mjini, amewagawia hizo bima watu wangapi?
Takribani kata 36 idadi sijajua, kila kata kulikuwa na watu ambao wanahitaji bima. Ni kata zote 36 zimegawia.
Na hii Mheshimiwa Dr. Ackson Tulia yuko mbali, anafanya majukumu yake mbali, kwa sababu ni rais wa baraza la wabunge wote duniani na pia ni mbunge wa jimbo hili la Mbeya mjini. Sasa anawezaje kuwafikia ama kuwaona hawa wahitaji ambao wako huko wilaya, au kuna kitu gani hasa au anashirikiana na kitu gani?
Mheshimiwa mbunge wa Mbeya mjini Dr. Tulia na taasisi ya Tulia Trust ambayo ndio iliyokuwa inaratibu zoezi hili la ugawaji wa bima ambalo kila mwaka huwa watu wanagawiwa bima, na tumeona mwaka jana wamegawiwa, mwaka huu wamegawiwa pia, na ni jambo zuri. Pia niwapongeze sana Tulia Trust kwa kuwezesha watu mbalimbali wenye uhitaji, wanaohitaji uhitaji tofauti tofauti katika jiji letu la Mbeya. Niwampongeze sana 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 mbunge wetu wa Mbeya, asichoke, aendelee kufanya haya matukio, sio Mbeya tu, hata kwa mikoa jirani ambayo ipo.
Na bima hizi hasa zinatolewa kwa muda wa mwaka mmoja au kwa muda wa kuanzia miaka mingapi?
Bima hii inatolewa ndani ya mwaka mmoja, kila mwaka watu wanarenew.
Kwa hiyo kama nimepata bima kwa sasa hivi, mwaka ujao naweza nikairenew kupitia ile ile taasisi yake. Naam, shukrani sana. Huyu alikuwa ni kiongozi ambaye
Viongozi wa kata, Mheshimiwa Diwani pia naomba tuwasiliane hapa. Mheshimiwa Diwani, naomba viongozi wenye viti wa kata wote tusubiri taratibu kwa ajili ya kuhakikisha kuzungumza, na muda sio mrefu watakuwa wakirejea katika viunga hivyo. Wanabu Dancers tunawakaribisha hapa kwa ajili ya burudani. Karibuni sana Wanabu Dancers, kama kote ulipo,